Nyumba 10 wao wakiwa na wamepewa mamlaka pale zinapoishia nyumba zao 10, hiyo ndio mamlaka yake inaishia pale. Nyumba ya 11 mamlaka yake haiwezi kwenda tena. Hizo ni mamlaka za duniani. Ukienda kwa mwenyekiti, kuna mwenyekiti wa mtaa wamepewa mamlaka kwenye mitaa yao. Kama mtaa wake ni A, mamlaka yake inaishia pale A, hawezi kuamrisha mtaa wa B. Hizo ni mamlaka za duniani. Kuna madiwani wa kata, maana yake hawezi kwenda kata nyingine, hiyo mamlaka yake inaishia kwenye kata yake, hawezi kuvuka kata nyingine. Hizo ni mamlaka za duniani. Hata ukienda leo barabarani, wako trafiki umewekwa pale, unamkuta kasichana kadogo ama kijana kadogo, kwa sababu ya uwezo na mamlaka aliyopewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akisimama barabarani, hata kama wewe ni mwenye kitambi unaendesha shemtela, akishasimama namna hii, akinyosha mkono wake, lazima utii, kwa sababu mamlaka aliyopewa amevaa kwenye mabega yake, amevaa kwenye kofia yake, lazima utii. Hizo ni mamlaka ambazo ziko hapa duniani, huwa pia zina mipaka yake. Hawezi kwenda mahali fulani mpaka apewe mamlaka. Hizo ni mamlaka za duniani. Hata ukienda leo, kuna mawaziri huwa na mamlaka kwenye wizara zao. Hata kwa rais akitoka nchi fulani kwenda nchi nyingine, mamlaka yake itaishia pale kwenye mpaka wa nchi yake. Akaingia kule, ataonekana ni rais wa nchi fulani, ila hana mamlaka ya kuamurisha watu wa ile nchi. Lakini jioni ya leo iko mamlaka ya Yesu isiyo na mamlaka, isiyo na mipaka, yenyewe inapenya, inakwenda kila mahali, inaanzia kijiji cha kwanza, kijiji cha pili, mkoa hadi mkoa, wilaya hadi wilaya, mabara hadi mabara. Mamlaka ya Yesu haina mipaka. Mamlaka za wanadamu zina mipaka yake, lakini jioni ya leo iko mamlaka ya Yesu isiyo na mipaka. Ikishuka watu wanapona, ikishuka watu wanafunguliwa. Ni mamlaka isiyo na mipaka. Jioni ya leo iko jina la Yesu lisilo na mipaka, iko jina la Yesu lisilo na mipaka. Ikishuka usingizi wako utakoma, uongo wako utakoma, madhara yatakoma, kwa sababu ya uwezo wa mamlaka ya jina la Yesu. Haleluya! Jioni ya leo iko mamlaka ya jina la Yesu, jina lipitalo majina yote ni mamlaka ya Yesu. Mamlaka ya nyumba yako yanaishia kwako. Huwezi ukaenda kwenye nyumba ya mtu ukasema mimi ndiye mwanamume, ambao wewe sio mume wangu. Mamlaka yako inaishia kwa mkeo, lakini mamlaka ya Yesu haina mipaka. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Haleluya, haleluya. Jioni ya leo nataka nikueleze ujanja wako. Ukilewa unaona dunia kama ya kwako, ulevi ukiisha unabaki kama ulivyobaki hivyo. Ngoja nikueleze leo, vijana tunaoeleza habari za Yesu wanajiona kama wao ni macheki popo. Unakuta kijana mzuri handsome wa kweli, lakini anaenda kununua suruali, anapoivaa mpaka alale chali. Akilala chali ndio anaivaa. Anapotembea suruali yake imening'inia chini ya makalio, anatembea nadhani amebeba mawe. Hayo yote ni mateso, hayo yote ni mateso. Anatembea kama mawe fulani. Jioni ya leo ninaye mwenye mamlaka, akiingia ndani mwako utavaa sawasawa, utavaa heshima, utarejesha heshima yako, maana yeye ni simba wa kabila ya Yuda, yeye ni simba wa kabila ya Yuda. Analeta heshima, analeta amani. Utavaa heshima, utavaa katakei, utavaa sawasawa. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Jioni ya leo yuko Yesu, mrudisha heshima, mrudisha amani. Mateso, umekuwa mtumwa mateso, umekuwa mtumwa. Wengine mabinti watu wanavaa sidiria.